Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu sasa anasema sio jukumu lake kubaini hatma ya wabunge au viongozi wanaoshikilia nyadhifa za kisiasa iwapo watajiuzulu kutoka kwa vyama vyao vya kisiasa. Nderitu badala yake anasema wajibu wake ni kuhakikisha kila Mkenya anayenuia kubadilisha chama chake cha kisiasa anapata nafasi ya kufanya hivyo. Haya yanajiri huku takriban Wakenya milioni 1 wakijiuzulu kutoka kwa vyama vya kisiasa baada ya kusajiliwa pasipo na idhini yao. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Vyama vya kisiasa vinasalia na takriban majuma mawili ili kukamilisha usajili wa wanachama wao na kuwasilisha sajili zao za wanachama kwa msajili wa vyama tarehe 26 mwezi huu. Hii ikimaanisha kuwa wanasiasa na hata viongozi wanaoshikilia nyadhifa mbalimbali wanalazimika kubadilisha vyama kufikia siku hiyo, hasa waliobadilisha misimamo yao. Kisheria, kiongozi aliyechaguliwa anaweza kupoteza kiti chake anapobadilisha chama chake cha kisiasa. Msajili wa vyama, hata hivyo, akisema sio jukumu lake.
To lose a seat, it's a process which the starting point could be moving from one party to another. But there are different many other processes. But for this office, we want to concentrate mostly on political rights, that Kenyans have a right to move from one political party to another. Other institutions of government and governance should do their part.
Majuma mawili yaliyopita, chama cha Jubilee kiliidhinisha kufurushwa kwa wanachama wake waliobadili msimamo wao, hasa wanaounga mkono chama cha UDA wakiongozwa na naibu rais William Ruto.
That all members of Jubilee Party that have openly promoted the policies and or ideologies of other political parties be deemed to have ceased to be members of Jubilee Party and be removed from the register of members of Jubilee Party. Wanaounga semeni ndio.
The deputy president promoted the affairs of UDA for 4.5 years. Duale used his office as a leader of majority in parliament to advance and the ideals and popularize UDA from within parliament with the hopeless permission of the Speaker of the National Assembly.
It's one thing for an NDC to pass a resolution. It's another thing probably whether they followed the due process. Maybe unless the results of an NDC are filed with the registrar, it's impossible to confirm whether the due process was followed. Because I know there's a process by which a member of a political party should be subjected.
Kisheria, hata hivyo, chaguzi ndogo haziwezi kuandaliwa miezi 3 kabla ya uchaguzi mkuu. Haya yakijiri, takriban Wakenya milioni 1 wamejiuzulu kutoka kwa vyama vya kisiasa majuma machache yaliyopita, ikiaminika walisajiliwa bila idhini yao. Jumla ya Wakenya milioni 24.1 sasa ni wanachama katika vyama vya kisiasa, baadhi yao wakiwa hawajasajiliwa kama wapiga kura. Kibarua sasa ni kwa vyama vya kisiasa kuhakikisha rekodi zao zinawiana na sajili inayohifadhiwa na msajili wa vyama kabla ya kuwasilisha ombi la uthibitishaji, kwani vyama vya kisiasa vinaruhusiwa tu kuandaa kura za mchujo wakitumia sajili zilizothibitishwa.
The first thing that we'll do is to run that register submitted by political party against the register that we maintain. And then we'll be able to notify the political party that, for example, out of 1,000 members registered by that political party, 100 are already registered in their parties.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.